Biashara kinachoongoza Tanzania.
Karibuni sana katika convocation ya 58 kuelekea siku kwa ajili ya mahafali hapa katika kampasi ya Dodoma. Naomba sasa nitumie fursa hii kumkaribisha mkurugenzi wa kampasi ya Dodoma kwa ajili ya neno la utambulisho. Karibu Dr. Kembo.
CBE is yeah. Nimeshukuru kwa sababu mgeni rasmi naye kaitikia, nimesikia sauti yake. Tumpigie makofi mgeni rasmi. Yeah, Mheshimiwa mgeni rasmi Esther Galio, mkuu wa wilaya ya Kongwa, Mheshimiwa Remedius Mwema, mkuu wa chuo cha elimu ya biashara Profesa Tandi Eda Luoga, naibu mkuu wa chuo taaluma ya tafiti na ushauri Dr. Nasib Mramba, wakurugenzi wa campus na wakurugenzi wote walioko hapa wa chuo cha biashara, uongozi wa chuo cha elimu ya biashara, wageni waalikwa kutoka taasisi mbalimbali, kutoka shule za sekondari, wakuu wa shule kutoka TAESA, serikali ya CBESO, wanafunzi, alumni wote, wageni waalikwa, wanafunzi, watumishi wa chuo cha elimu ya biashara, mabibi na mabwana. Nimepewa kazi kuu mbili. Ya kwanza ni kutoa utambulisho na neno la ukaribisho. Labda nianze na utambulisho. Kwanza, uwepo wa mgeni wetu rasmi Esther Galioma. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kongwa Remedius Mwema. Mheshimiwa, unaweza kutupungia mkono ili wakuone. Nitambue uwepo wa mkuu wa chuo Profesa Tandi Eda Luoga, Profesa. Nitambue uwepo wa Deputy Rector ARC Dr. Nasib Mramba. Nitambue uwepo wa mkurugenzi wa Director of Academic Dr. Clifford. Nitambue uwepo wa mgeni wetu kutoka ofisi ya TAESA, akasimama akatupungia mkono. Tambue uwepo pia wa mameneja. Kuna manager ya ARC Dr. Josephine Chai, manager Academic Research and Consultants Dr. Gabagambi. Naomba nitambue uwepo wa wakurugenzi wa campus na campus ya Mwanza Dr. Galan Mashinini, uwepo wa mkurugenzi wa campus ya Mbeya Mr. Jeremia Tumaini, karibu sana. Nitambue uwepo wa wakuu wa idara za taaluma na idara za uendeshaji, watumishi wa CBE kwa pamoja, serikali ya wanafunzi CBESO, wakuu wa shule za sekondari na wanafunzi wao, alumni walioshirikiana nasi kwa siku ya leo, wahitimu wanaotarajia kugraduate mwaka huu, wazazi au ndugu walioshirikiana nasi, ndugu wa wahitimu, mabibi na mabwana, naomba niseme machache baada ya kufanya utambulisho. Awali ya yote, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututanisha siku ya leo kwenye tukio hili muhimu katika chuo chetu, lakini pia katika kampasi ya Dodoma. Mgeni rasmi, tunakushukuru kuweza kukubali kushirikiana nasi. Tunajua umetoka mbali, Dodoma ni mbali na kituo chako cha kazi, na umeweza kutembea kote kuhakikisha kwamba unafika Dodoma. Tunaomba tumpigie makofi ya kipekee kabisa.
Ya leo ni siku kubwa na ni alama kubwa katika safari ya wale wanaotarajia kuhitimu, lakini hata wale ambao wanaendelea. Tumeona kwenye maonyesho pale kuna ambao wanaendelea na wameweza kushiriki katika kufanya maonyesho, lakini kuna ambao wanamaliza wanaondoka. Kwa hiyo kwa pamoja ni siku ya wanataaluma wakionyesha ubunifu wao na shughuli mbalimbali za kitaaluma. Dodoma ina 40 CBE Dodoma, na mwaka huu tulisherehekea kutimiza miaka 40, na hata kwenye ratiba tutaona kwamba kuna kipengele cha uzinduzi wa mahakala maalum miaka 40 ya CBE Dodoma. Kwa hiyo ni campus ambayo ilifunguliwa na rais wa kwanza hayati Mwalimu Kambarage Nyerere, na hii ilitokana na azima ya serikali kuongeza wataalamu. CBE Dodoma kama ilivyo kwenye campus za chuo cha elimu ya biashara Dodoma, tumejikita katika programu mbalimbali kuanzia ya cheti mpaka baada ya uzamili, na tuna wanafunzi zaidi ya 4,000. Enrollment imekuwa ikiongezeka kuanzia mwaka 2020, na tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kuendelea kutupa wanafunzi NACTVET. Kutokana na ongezeko hilo, tumewiwa kuendelea kuboresha miundombinu yetu na kuongeza uwezo wetu wa kuweza kuhudumia hawa wananchi wa Tanzania ambao tunawapokea. Lakini vile vile tumewiwa kutokana na maelekezo ya bodi, tumewiwa kuanza mchakato wa kuendeleza maeneo yetu, ikiwa na kuanza kuandaa mpango kabambe wa uendelezaji wa eneo la Nzuguni. Eneo la chuo kilikipata muda mrefu kidogo, lakini kutoka tunayoipata ya ongezeko la idadi ya wanafunzi, tukaona sasa ni wakati mwafaka na bodi ilituelekeza kwamba tuweze kuanzisha mchakato wa kuendeleza. Kwa hiyo nipende tu kutumia hii fursa hii kuambia kwamba mchakato wa mpango kabambe tayari umeshakamilika na upo tayari. Ndugu mgeni rasmi, katika kutatua changamoto za ajira, chuo chetu pia kimejielekeza katika programu mbalimbali ambazo zinatoa fursa kwa wanafunzi wetu kuajirika. Kwa hiyo kama ilivyo kwenye campus zingine, CBE Dodoma pia imejikita katika program za incubation na apprenticeship, na moja ya matunda ya incubation nafikiri tumeyaona wakati tunashiriki kwenye maonyesho. Kwa hiyo tuendelee kuwatia moyo na chuo kitaendelea kupanua. Mwaka jana ndio tulianza season 1, mwaka huu tuna season 2 na zitaendelea hivyo hivyo, na wale ambao watakuwa wanashinda wanafanya vizuri, chuo kitaendelea kuwalea na kuhakikisha kwamba wanafikia hatua ya kujisajili ili mwisho wa siku anaweza ku take off na kuendelea, lakini hatuwezi kumwacha katika hatua ambayo tunajua kwamba atakwama. Kwa hiyo hayo ndio majukumu ambayo kwa sasa hivi kutokana na changamoto ya ajira chuo kinafanya, na ndio maana hata siku ya leo tumemwalika afisa wa TAESA ili aweze kuongea kidogo kuhusu nini serikali inafanya kuhusiana na ishu ya ajira. Kwa kuhitimisha, nichukue nafasi hii adhimu tena kukushukuru tena wewe mgeni rasmi kwa kubali kujumuika nasi katika kufanikisha tukio hili. Kama mkurugenzi wa campus na kama mwakilishi wa watumishi wa campus ya Dodoma, napenda kutoa heshima yangu kubwa kwa wafanyakazi na waadhiri wetu wote walioshiriki au waliochangia katika kuwalea kitaaluma na kiushauri mpaka wamefikia hatua hiyo. Baada ya kusema hayo, niseme asante sana. Karibu sana mgeni rasmi. CBE is the best. Asante sana.
Tumpigie makofi mengi sana Campus Director wa Dodoma.
CBE hoye! Ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Esther Kioma, mkuu wa wilaya ya Kongwa, kaimu mkuu wa chuo, waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Mimi kazi yangu ni moja tu, kutoa salamu. Nimejaribu kuangalia kwenye maandiko mbalimbali convocation ni nini, na nimeona kwamba convocation inatokana na neno ambalo lina maana kutaniko, na hilo kutaniko linatofautiana Kutoka nchi moja hadi nyingine. Kuna nchi wengine convocation ndio siku ya graduation, lakini kwa sisi chuo cha elimu ya biashara na vyuo vingi hapa Afrika, siku ya convocation ni siku ya kuwakutanisha wahitimu na wale ambao walihitimu, yani alumni. Kwa hiyo leo ni siku ambayo tunakutanishwa wahitimu wanaosoma na wale waliohitimu katika chuo chetu. Na ndio maana mnamuona mgeni rasmi, tulivyoambiwa alumni wasimame, basi mgeni rasmi na yeye alisimama. Kwa hiyo ni siku nzuri sana, naombeni tuwapigie makofi wageni wetu ambao ni alumni wote. Kwa hiyo kwa heshima ya kipekee tunawashukuru sana kukaribia chuoni kwetu, na nyie mliokuja tunawashukuru sana. Walimu wakuu wa shule za sekondari pamoja na wanafunzi tunawashukuru sana. Hiki chuo ni chuo kikongwe kama mlivyoambiwa na mkurugenzi hapa, kilianza tangu mwaka wa 1965 na sasa hivi kimekuwa ni kikubwa kweli. Mwaka jana tulikuwa na wanafunzi takriban 17,000. Mwaka huu naona tunakimbilia huko 20 na kwa hiyo chuo kimekuwa kweli kweli, na wafanyakazi nao wameongezeka kwa kasi kutoka wafanyakazi 15,000 wakati huo, sasa hivi tunakimbilia 480, na wafanyakazi tulionao ni wafanyakazi bora kweli kweli. Wote waliokuwa wanasimama hapa madokta, madokta, madokta na maprofesa nao wameanza kuwepo hapa. Kwa hiyo ni kichuo kizuri, na ombeni mwashawishi wenzenu waje wasome hapa, watapata elimu safi, watafundishwa na watu wenye sifa na hawatajutia muda wao. Kwa kifupi kabisa niseme asanteni sana kwa kuja. Karibuni sana CBE. CBE ni sehemu nzuri, mjisikie vizuri na mfurahie. Asante sana na karibuni sana.
Tunamshukuru Deputy.
Leo kampasi yetu ya Dodoma inatimiza miaka 40. Kwa naomba kwanza tupigie makofi. Kama mwenzangu alivyozungumza kabla, CBE kilianzishwa mwaka 1965. Kwa CBE ina kampasi 4: Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Kwa ujumla chuo chetu kina miaka 58 mpaka sasa hivi, ina maana kinakaribia kustaafu kama ingekuwa ni mtu anaishi. Ila kwa kampasi yetu ya Dodoma sasa hivi ndio imezidi kuwa kijana wa makamo. Kwa nakukaribisha sana, karibu uje utuzindulie hii documentary fupi ili hadhira hii iweze kuona. Karibu sana.
Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Usimamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko, usimamizi wa biashara.
Moja, mbili, tatu.
Tunaomba tuketi, tutatumia dakika chache tuweze kuangalia dokumentari hiyo, na baada ya hapo tutaendelea na ratiba yetu kadiri ilivyopangwa ya kuwaleta incubatees. Karibu coordinator kwa maelezo mafupi, na ualike vijana hao waweze kufanya mawasilisho.
Nashukuru ndugu MC kwa kunikaribisha, ndugu mgeni rasmi, mkuu wa chuo na wageni mlioko meza kuu. Chuo cha Elimu ya Biashara kimeanza utaratibu wa kutambua bunifu za vijana wetu, wanafunzi wetu.
Na kuwalea kuzifanya zile bunifu zije kuwa biashara halisi, kuzilea na mpaka zifike kuwa biashara zinazojitegemea na wao waweze kujiajiri wao wenyewe kwenye hizo biashara. Kwa hiyo katika programu hii kwa awamu ya kwanza, kampasi ya Dodoma tulianza mwaka jana 2022, tulikuwa na washiriki takriban 19. Tukashindanisha yale mawazo kwa kutumia wataalamu wa ndani kutoka idara ya ujasiriamali na marketing, lakini kwa kushirikiana na SIDO tukazishindanisha na kuwapata vijana 6 ambao ndio walikuwa wanashiriki pale nje kwenye maonyesho. Kwa mwaka huu 2023 tunao tena vijana wengine walikuwa 18 na wenyewe tumewachuja, tumepata tena wengine 6 ambao watawasilisha kazi zao na utapata nafasi ya kuziona. Vijana hao wako hapa mbele yako. Tunawafanya haya mambo yote kwa kufuata mwongozo ambao chuo imekiandaa, ambao wanapita ngazi tofauti tofauti. Ngazi ya kwanza ni kuwatambua, ngazi ya pili ni kuwachuja, ngazi ya tatu ndio wanaingia kwenye incubation. Chuo kinatoa huduma tofauti tofauti kwa hao ili kuwasaidia kufanikisha kwenye mawazo yao. Kwanza kinatoa wataalamu, kama ndani ya wapo kuwatafuta kutoka nje wanaofaa kuchambua na kumsaidia kulilea lile wazo lake. Cha pili, kinatoa gharama za kuandaa material wanazotakiwa kufanyia practice ya huo ubunifu. Lakini mwisho wa siku watatakiwa walitoe lile wazo lililoko kichwani na kuwa halisia. Likishakuwa halisia, chuo kinatoa seed fund kama mbegu ya mtaji.
Naitwa Joseph Itala Mangoi, ni mwanafunzi wa Chuo cha Elimu ya Biashara katika fani ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Ubunifu wangu kwa kifupi kabisa unahusiana na mobile application, na hapo kwa title ni Chuo App, ambayo hii ni kwa ajili ya wanafunzi kuweza kuaccess taarifa zao wanapokuwa chuoni kwa urahisi zaidi.
Nipo Geita. Mawasiliano yangu ya simu nitaandika namba zangu za simu ni zipi. Nikishamaliza nitaandika mimi mkulima ndio, lakini nina mazao gani? Kwa hiyo nitaandika kwa mfano ni maharage. Nitaandika, nikishamaliza mimi kama mkulima nina kiwango gani ili niweze kupata mtu ambaye anataka kiwango changu au ataenda taratibu kwa taratibu. Kwa hiyo nitaandika kwa mfano nina tani 14, nitaandika hapa. Nikishamaliza kuandika nitajaza bei kwa kilo, kwamba mimi kama kilo moja naiuza shilingi ngapi. Kwa hiyo nitaandika labda ni shilingi 7,000. Nikishamaliza kuna sehemu ya pembeni imeandikwa hifadhi, nitabonyeza hifadhi. Nikishabonyeza hifadhi, kuna document itaniletea ni hakiki kama kweli ni sawa. Kwa hiyo nitabonyeza sawa. Nikishabonyeza sawa, nitajuaje sasa kama kweli mimi tayari nimejisajili? Kuna information chini imeandikwa ona taarifa. Nitakliki ona taarifa na taarifa zangu zitashuka hapo chini kunaonyesha kweli tayari niko kwenye mfumo. Kwa mimi kama mkulima sasa nitatoka, ninaenda ninasubiri mteja wangu anikute huko ndani. Kwa hiyo nitaandika rudi nyuma, tayari mimi natoka. Lakini mimi kama mnunuzi nitaingia kwenye application yangu. Mimi kama mnunuzi ndio application yangu nitabonyeza hapa, nitaandika mimi ni nani, labda mimi ni Serena kwa mfano.
Lakini nitambue meza kuu na niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa. Kwa jina naitwa Hussein Juma Hassan kutoka kitengo cha huduma za ajira kwa maana ya TAESA. Nami niungane na wenzangu kwanza kabisa kushukuru kwa chuo kwa maana kutualika sisi kama TAESA katika kila hafla ambazo wanakuwa wanaziandaa, lakini hapo hapo niwapongeze kwa namna ambavyo wanakwenda na hasa baada ya kuona namna gani.
Wanalea vipaji vya vijana hasa katika swala zima la ubunifu.
Ndugu Remigius Mwema aweze kutushirikisha mambo kadhaa kutoka kwa alumni wa CBE kama mwakilishi wao. Karibu sana mheshimiwa, uweze kutushirikisha machache kwa muda tulionao. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi mtendaji wa UWASA Esther Gilyoma, kaimu mkuu wa chuo Profesa Edda Tandi Lwoga, Deputy Rector ARC Dr. Nasibu Mramba, mkurugenzi wa TAESA kanda ya kati ndugu yangu Hussein Hassan, mkurugenzi wa kampasi ya Dodoma Dr. Kembo, na wakurugenzi wote wa kampasi za Mwanza, Mbeya, management ya chuo kwa ujumla pamoja na kampasi hii, serikali ya wanafunzi wa chuo hiki. Natambua uwepo wa marais wenye ara ndogo kutoka kampasi nadhani zote, sijui kama watakuwepo hapa, lakini nimefurahi pia kumwona rais mstaafu. Lakini natambua uwepo wa wakuu wa shule zote za sekondari za Viwandani, Lukundo, Hazina, Kikuyu, Dodoma, pamoja na wanafunzi mlioambatana nao, wanafunzi wote walioshiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia wasaa huu na afya njema, lakini pia nitoe shukrani kwa chuo hiki kuendelea kututambua sisi kama alumni wa chuo hiki. Maana yake mngeweza kuendelea kufanya matukio mengi na yakaendelea kwa ufanisi mkubwa pasipo sisi kuwepo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kwa niaba ya alumni wote wa chuo hiki, na mimi kwangu ni faraja kubwa sana kwenye miaka 40, na niliwahi kusema, ndugu mgeni rasmi, mimi mzazi wangu pia amepita kwenye chuo hiki katika harakati zake za elimu. Dada zangu wengi lakini na wadogo zangu wa kutosha wamepita hapa na mimi nimepita hapa, bila shaka na watoto wangu wanaweza wakapita hapa. Kwa hiyo nimekulia kwenye historia ya chuo hiki na wakati wote nimeendelea kuwa sehemu ya chuo hiki, na nafurahi kwa heshima ambayo chuo hiki kimekupatia wewe kuwa mgeni rasmi kama sehemu ya alumni pamoja na sisi wengine ambao tunapata nafasi ya mwaliko katika nafasi hii kutoka hapa. Mimi nilikuwa rais wa serikali ya wanafunzi, maana yake dhana ya uongozi inaendelea ku practice katika wilaya ya Kongwa. Lakini ndugu mgeni rasmi naye alikuwa ananong'oneza kwa ridhaa yake, na yeye amekuwa kiongozi kwa nafasi mbalimbali katika safari yake ya chuo hapa. Maana yake anatumia dhana ile aliyoipata hapa, ulezi mliotupatia kuimplement huko. Sasa tukifanya vizuri huko sisi kama alumni, maana yake tunaendelea kuking'arisha chuo hiki cha CBE. Kinyume chake tunakipaka matope chuo hiki, na nataka niwahakikishie kaimu mkuu wa chuo, sisi hatuko tayari kabisa kuendelea kupaka matope chuo hiki, na tunaomba muendelee kututumia wakati wote na muda wote kuhakikisha kwamba tunainyanyua vizuri bendera ya chuo hiki. Kwa hiyo hayo ni ya msingi ambayo kwa niaba ya alumni wengine na nafasi hii niliyopata nimeona niyaseme, kwa sababu kwa leo mimi sio msemaji, msemaji ni mgeni rasmi ambaye ana mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa uchache nimefurahishwa sana na hii dhana mlioiona. Kwa kweli nimefurahi kuona mmeweza kuwatambua wakuu wetu wa shule hawa za sekondari, lakini na vijana hawa. Mnapandikiza mbegu ya kutamani kwenda chuo, mnapandikiza mbegu ya kusoma vizuri na kuweza kufanikiwa.
UWASA, Miss Esther Gilyoma, mkuu wa wilaya ya Kongwa Mheshimiwa Remigius Mwema, pia mkuu wa kanda ya kati TAESA, Mr. Hassan Hussein, viongozi wote wa CBE wakiongozwa na naibu mkuu wa chuo Dr. Nasibu Mramba, wakurugenzi wa campus Dodoma, Mwanza na Mbeya, wakurugenzi wote mlioko hapa, ma managers, wakuu wa idara, pia tuko na wakuu wa shule pamoja na wanafunzi wetu. Karibuni sana CBE. Wa serikali ya wanafunzi wakiongozwa na rais ambaye pia leo ametuonyesha ubunifu, hongereni sana. Wazazi wote mliokuja hapa, Wanafunzi, habari za mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CBE is, CBE is. Yeah, kwa mara nyingine tena Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambako leo tuko tunashuhudia convocation ya 58 hapa Dodoma, na ni convocation yetu ya pili katika msimu wa mwaka huu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali chake na kutuweka salama, ambapo wote tumeweza kuhudhuria leo tukiwa na afya njema, kuweza pia kuwatunuku wahitimu wetu, ambapo hapo kesho itakuwa ni mahafali ya 58 ya chuo, ambapo watahitimu kuanzia level ya diploma, bachelor na masters. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mkuu wa wilaya na wageni wetu wote tunawakaribisha sana. Tunajua mko busy, lakini mliweza kuipa hii shughuli yetu muhimu mkubwa na kuweza kuwepo hapa. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Kwa namna ya kipekee Mheshimiwa mgeni rasmi ametoka Bunda. Jamani, naomba tumpigie makofi mengi. Ametuheshimisha sana CBE. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mahafali yetu ya kesho na leo hapa, kama ilivyosema hapo awali, sasa tunakaribia wanafunzi 4000 kwa kampasi yetu ya Dodoma, na kwa chuo kizima tuna wanafunzi 17,205, na kesho tunategemea wahitimu 792 wataenda kuhitimu kesho, na hivyo tunawapongeza sana wahitimu wetu wa kesho. Naomba tuwapigie sana makofi mengi. Na kwa siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, tunaenda kuwatunuku zawadi mbalimbali wale waliofanya vizuri katika masomo yao kuanzia level ya diploma, bachelor na masters. Kwa hiyo baada ya hotuba ya mgeni rasmi tutaenda kuwapatia zawadi mbalimbali, lakini na wale waliokuja na bunifu mbalimbali. Chuo cha Elimu ya Biashara tunatambua kwamba sasa hivi tuna shida sana ya ajira. Kwa hiyo tulikuja na hii program ya atamizi za biashara ili kuweza kutambua, tunajua wanafunzi wetu wana business ideas mbalimbali, lakini pia wana bunifu mbalimbali. Kwa hiyo kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kibinafsi na za umma kama SIDO, tumekuwa tukiwalea hizi bunifu zao na baadaye wanaweza kuja kuwa wafanyabiashara. Lakini sasa hivi tumesema tunatamani waanze kufanya biashara wakiwepo ndani ya chuo, na ndio maana hata hapo nje mgeni rasmi uliona. Lakini pia tumesema haya mashindano sio kwamba tunaenda tunawatupa wale wengine, tunataka tuweze kuwabeba wote, maana wakija wanakuja na bunifu zao mbalimbali, wanakuja na business ideas. Kwa hiyo naomba tu kuhakikishia kwamba tunawabeba wote, na sasa hivi tunataka pia hata tuanze kuangalia hata fursa zilizoko kwenye huduma za kifedha ili tuweze kuwaunganisha pia na mitaji kuanzia ile iliyoko kwenye serikali kuu, serikali za mikoa, hata na sekta binafsi, ili tuweze kuwalea waweze kuja kuwa wafanyabiashara kamili. Lakini pia tunatamani ifikie kipindi wanafunzi wetu wa CBE wasio wale ambao wanazunguka na bahasha, wale wale ambao wanaajiri wenzao wanakuwa wafanyabiashara wazuri. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, tumekuwa tunatafuta mashirikiano na taasisi za kibinafsi na taasisi nyingine ili kuweza kuboresha sana hizi huduma zetu tunazofanya za taaluma, ambako atamizi za biashara pia ni kati yao. Katika kuboresha taaluma yetu pia, juzi tumekubaliana na Dar es Salaam Stock Exchange, soko la hisa la Dar es Salaam, ambako sasa hivi tunaanza kutoa elimu ya kifedha kwenye mitaala yetu yote ya diploma, bachelor na masters, ambako ili somo la elimu ya fedha linaanza kufundishwa personal finance. Sasa tulivyokaa na Dar es Salaam Stock Exchange wakatujia na programu nzuri sana ambako wanafunzi wetu wote wa CBE wanaweza kushiriki. Ile ni online platform, nendeni mkajisajili pale, ambako watapewa virtual money, ambako wataweza kununua hisa na kuuza, na watajifunza vihatarishi mbalimbali vya kuweza kujua lini ninunue, lini niuze. Kwa hiyo sisi tunawafundisha darasani, lakini kushirikiana na DSE wanaenda kujifunza pia practically, na pia watakuwa na mentors kwenye campus zetu zote. Tumezindua juzi Dar es Salaam na mtafikishiwa hizo information, na wataanza kujifunza, na tunategemea mwakani mwezi wa 6 wale ambao watafanya vizuri zaidi watazawadiwa fedha taslim. Lakini ina maana tutaanza kuzalisha wawekezaji ndani ya CBE, lakini pia tutazalisha watu ambao wakitoka pale wanaenda kuajirika kwenye soko la hisa, lakini pia na wenyewe wataweza pia kuajiri wengine kama wakiweza kuwa brokers au agents kwenye capital markets. Kwa hizo ni program mbalimbali ambazo tumekuwa tunajitahidi kuziweka ili wanafunzi wetu wapate ile taaluma kwa vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu waalikwa, elimu ya biashara ni msingi muhimu Katika uchumi wa taifa na kimataifa. Hivyo tumekuwa tunaweka bidii sana kuhakikisha kwamba tunatoa taaluma ambayo inahitajika na inaendana na maboresho ya kiteknolojia, lakini na mapinduzi pia ya kiteknolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana tuli review mitaala yetu yote hii mama business administration na mitaala mingine kama ya masoko, procurement. Kwa hiyo tumeenda tumeiboresha, tumeongeza masomo kama mitaala kama ya teknolojia inafundishwa kwenye mitaala yote, masomo kama ujasiriamali yanafundishwa kote, tumeongeza masomo ya elimu ya fedha, masomo kama cooperatives, tumeongeza watu wanaosoma mambo ya uhasibu. Kwa hiyo tumeboresha na tunategemea kwamba mitaala yetu inaweza kuendana na mabadiliko haya yaliyopo ili tuweze kuzalisha wahitimu wale ambao wanahitajika kwenye soko la ajira. Lakini pia Chuo cha Elimu ya Biashara, jukumu letu jingine pia ni kufanya tafiti. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na ndugu waalikwa, tuna kongamano la 4 la kimataifa ambalo linaenda kuangazia nyanja za biashara na uchumi, ambako litaanza tarehe 21 na 22, na tunategemea kwa mwaka huu atakayeenda kuzindua ni Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ataenda kutuzindulia hapo tarehe 22, na pia tunategemea kwamba mawasilisho zaidi ya 100 yatawasilishwa pale ya kitafiti ambayo yanaangazia nyanja ya biashara pamoja na uchumi na uwekezaji. Hivyo pia nipende kuwakaribisha wahitimu na wageni waalikwa wote waweze kuhudhuria pale. Na chimbuko lake ni nini? Hii ilianza mwaka 2016 baada ya serikali kusema inahamia Dodoma, na sisi tulianzisha ile makongamano ili kuweza kuibua fursa zilizopo Dodoma za kiuchumi na za kibiashara. Kwa hiyo tulianza kama taaluma, kama kongamano la kitaaluma kipindi kile, baadaye tukaja tukaliboresha, tukaanzisha sasa kongamano la kimataifa kuanzia pale mwaka 2020. Kwa hiyo wiki ijayo tutakuwa na kongamano la 4 ili kuweza kuonyesha kwamba tunafanya tafiti gani, lakini pia sio CBE tu, tunakuwepo pia na watafiti kutoka nje ya CBE, yani taasisi za elimu ya juu hapa Tanzania, lakini pia tutakuwa na mawasilisho kutoka nchi nyingine za Afrika kama Uganda kutoka Kyambogo University, lakini pia tutakuwa na mawasilisho kutoka China na Finland pia. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kujenga wanataaluma walio bora, kuweza kutoa elimu iliyo bora, tumekuwa pia tunasomesha watumishi wetu. Kwa CBE kwa ujumla tuna watumishi 488 na hapa Dodoma tuna watumishi 103, na katika kusomesha kwa sasa hivi tuna wanataaluma ambao wenye PhD 12 hapa Dodoma. Kwa hiyo ni jambo kubwa kuonyesha kwamba tunawajengea uwezo na tunaweza kuzalisha wataalamu ambao wanahitajika. Na tumekuwa hatufanyi peke yetu, tunashirikiana na taasisi mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo nyingine tumekuwa tunawasomesha wenyewe, lakini napenda kutambua chuo kama cha University of Eastern Finland ambako mpaka sasa hivi ni watumishi watano wameshahitimu na wengine bado wanaendelea kule kwenye degree ya uzamivu, yani PhD in Business Informatics. Lakini China tunashirikiana na chuo cha Southern Western University of Finance and Economics ambako walimu wetu sasa ambao wale wenye mambo ya Finance and Economics wanaenda kusoma kule, na tayari sasa hivi wako wanataaluma watumishi wetu 8 walioko kule wanasomea PhD kwenye mambo ya Finance and Economics. Lakini pia tunashirikiana pia na serikali ya Urusi na wametupa fursa kadhaa mwaka huu ambako watumishi wetu mbalimbali wako kwenye hatua ya kuapply. Kwa hiyo tunategemea mwakani tutapeleka pia watumishi wengi Russia kwenda kusoma degree za uzamili na uzamivu. Yote hii ni katika kusaidia kuwajengea ubora na ufanisi wa watumishi wetu ili wakija sasa waweze kutoa ile elimu ambayo ni bora zaidi. Nashukuru kwa kunisikiliza. Mungu ibariki CBE, Mungu ibariki Tanzania. Asante sana. Baada ya hayo naomba kuchukua fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi aje kuzungumza nasi. Asante sana.
Makofi mengi na tusimame mgeni rasmi anapokuja kutoa hotuba yake.
CBE oye! Tumepata msemo hapa wa CBE is the best. Naomba tuuboreshe kidogo. Tuna kampasi 4: Dar, Mbeya, Dodoma, Mwanza. Tukisema CBE Dodoma, nyinyi mtaitikia is the best, kazi iendelee. Nafikiri ukituruhusu mkuu wa chuo, twende hivyo ili Tuhusanishe kidogo na awamu ya sita, tuishereheshe kidogo kuona kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita ndio inayoongoza chuo hiki. CBE Dodoma Campus is the best, kazi iendelee. CBE Dodoma Campus is the best, kazi iendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Uongozi wa Chuo Profesa Winnie Esther Anderson, waheshimiwa wajumbe wa Bodi ya Uongozi wa Chuo, Mkuu wa Chuo Profesa Edda Tandi Roga, Mheshimiwa DC Kongwa, wahadhiri na wafanyakazi wote wa chuo, serikali ya wanafunzi, wahitimu wa chuo wote, alumni wenzangu, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima, kutuwezesha kuishuhudia siku hii adhimu. Pia nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika siku hii muhimu ya kitaaluma. Najua wako wahitimu wengi waliopita katika chuo hiki ambao wangeweza kualikwa, lakini hakika huu ni upendeleo mkubwa kwangu. Nami ninaahidi kutunza heshima hii kubwa na kuendelea kuwa balozi mwema wa chuo chetu. Mabibi na mabwana, siku ya leo tunashuhudia Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kikiwatunukia zawadi wahitimu wake waliofanya vizuri katika fani mbalimbali. Mjue kwamba ni alama ya kudumu katika maisha ya wanafunzi na wahitimu hawa. Kwangu imekuwa ni siku ya kipekee kabisa kuliko mnavyoweza kudhani. Ni dhahiri kuwa uwajibikaji na mafanikio ya wanafunzi wanaotangulia ili inakuwa ni ufunguo kwa wanafunzi wanaofuata na ni hazina kubwa kwa chuo chetu. Ikumbukwe popote itakapofanikiwa CBE utakuwa umefanikiwa, na popote utakapoharibikiwa jumuiya yote ya CBE, hata wale ambao hawajazaliwa watakuwa wameharibikiwa. Hivyo niwaombe mchague mafanikio kuwa historia yenu daima mlivyofanya kipindi mlipokuwa hapa chuoni. Mabibi na mabwana, nichukue fursa hii kuwapongeza CBE kwa kutimiza miaka 40 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1983. Kwani mengi mazuri yamefanyika. Itoshe kusema hongereni sana, tuwapige makofi. Pia niwapongeze wanafunzi wote walioshiriki katika maonyesho ya ubunifu katika siku ya leo. Hii inaonyesha kuwa mnao uwezo mkubwa wa ubunifu, vitu ambavyo vitakapowekwa katika matumizi vitaleta matokeo makubwa na chanya kwa chuo na kwa taifa letu kwa ujumla. Kwa sasa nchi inahitaji wabunifu ambao wataweza kuchukua nadharia za darasani kuziweka katika matendo kama mlivyofanya. Na hapa labda niseme neno. Tulikuwa tunateta na Prof pale. Hizi ubunifu incubation zifanyike katika kila aspect. Kwa uongozi na wafanyakazi wa CBE, ni dhahiri kuwa sura zenye furaha mlizonazo hapa ni matokeo na jitihada zenu pamoja na wale waliotangulia ambao wakati mwingi walifanya kazi katika mazingira magumu. Ni bayana kuwa mmepambana na changamoto nyingi. Baada ya kuzishinda ndipo tukafika siku ya leo. Hongereni sana, tujipige makofi. Pia nafurahi kusikia kuwa chuo kinashirikiana na wadau mbalimbali Katika kutatua changamoto zinazojitokeza. Hii inamaanisha kuwa ni sisi CBE ndio tutakao ipaisha CBE yetu. Hivyo nazidi kuwatia moyo, mnapokuwa mnahitaji lolote, mnapaswa kuwashirikisha wadau wengine, msisite kuwashirikisha wanafunzi wa zamani kama sisi alumni walioonja upendo na ukarimu wa wafanyakazi wa CBE Dodoma, ambao kimsingi ninaufahamu vizuri, maana nilikuwa katika makorido haya na vimbeuta hivi. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza uongozi mzima wa CBE kwa hatua hii kubwa na kimaendeleo na mageuzi mlioyafanya juu ya miundombinu na kitaaluma kwa ujumla. Nilipita siku moja hapa nikampigia Dr. Kembo, hey, mmetengeneza fence. Nakumbuka sisi wakati tuko hapa kulikuwa hakuna fence. Ilikuwepo lakini ilikuwa sio imara sana. Tuwapigie makofi uongozi wa CBE. Ikumbukwe kuwa chuo hiki kilianza na darasa moja tu na kozi moja tu ya uongozi wa biashara katika ngazi ya cheti na diploma tu miaka takriban 30 iliyopita. Leo hii naambiwa kozi zimeongezeka kuanzia ngazi ya cheti mpaka shahada ya uzamili, lakini pia waalimu waliokuwepo enzi hizo walikuwa na elimu ya shahada ya kwanza tu. Ila kwa sasa nimeambiwa walimu 12 tayari wana shahada ya uzamivu na wengine wengi wana elimu ya uzamili. Hii ni dhahiri kwamba ninyi wanafunzi mmepikwa ndani ya mikono salama. Tujipige makofi. Na hapa labda nitoe rai pia kwa chuo na uongozi kwa ujumla, kwa kadiri mlivyoendelea kujipanua hivi, basi naomba twende, tusiogope, soko la kaskazini linatuhitaji. Ninaomba sana, uwezekano upo, nia ipo na inawezekana. Kama ilivyoelezwa katika hotuba ya mkuu wa chuo, mmejikita katika kutoa elimu ya vitendo, nawapongeza sana. Na nimeambiwa kuwa chuo kimeandaa programu mbalimbali kama hii ya biashara atamizi, ambapo mawazo bunifu ya wanafunzi yanatamiwa mpaka yatakapokomaa na kuwawezesha wanafunzi kusimamia, kuendesha ubunifu zao wenyewe bila kutegemea chuo. Pia nimeambiwa mnayo programu nyingine ya uanagezi ambapo wanafunzi wanasoma kidogo darasani na muda mwingi unaotumia wanaomalizia kwa mwajiri. Hii itasaidia sana kuwajenga wanafunzi wetu katika ulimwengu wa kazi zaidi kuliko ulimwengu wa darasani. Pia tukumbuke kuwa maendeleo ya sayansi na teknolojia yamekuwa ni sehemu muhimu katika ukuaji wa uchumi duniani. Hivyo ujifunzaji wa vitendo utaleta chachu na kutatua changamoto zinazozikabili nchi katika mawanda ya uchumi na biashara. Nikipongeze chuo kwa programu hizi na nitumie fursa hii kuushauri uongozi wa chuo kuboresha zaidi taaluma yake zaidi kwa kila kada ili kuwafanya wahitimu wetu waendane na soko la ajira katika kipindi hiki cha mavumbuzi ya teknolojia. Ni muhimu kueleza namna ya programu hizi na fursa ambazo imeshika duniani, tuziweke wazi, wakati mwingine watu wazijue bayana. Mabibi na mabwana, kama tunavyojua kuwa changamoto ya ajira ni gumzo na ni swala mtambuka. Labda tu nishauri uongozi wa chuo kutekeleza programu hii kwa uhalisia ili kuwapa fursa wahitimu kupambana katika soko la ajira, ukizingatia ukubwa wa taasisi hii, na pia ni rahisi kuaminika na kukubalika kwa wadau na taasisi za kutoa ajira. Pia wataalamu wamepewa Wahitimu wazuri kwa ajili ya kulitumikia taifa letu. Mfano mzuri ni mimi. Nimeanza nikiwa hapa mdogo sana na sasa ni mkurugenzi mtendaji. Hii inaonyesha chuo kimeaminiwa. Kwa hiyo muendelee kuwapika vijana na kuwasaidia kuishi kesho yao wakiwa wanatoka hapa ili wakubalike na waaminike sokoni. CBE ni taasisi kubwa sana na ni nyumbani kwangu. Hivyo kupewa dakika za kuizungumzia ni mtihani mkubwa. Naamini yale machache niliyofanikiwa kuzungumza kwa leo yanatosha sana. Hivyo naomba nisiwachoshe sana. Niseme tu nimefurahishwa sana sana na juhudi ambazo jumuiya ya CBE imekuwa ikizionyesha za kuboresha elimu. Hii ni chachu kubwa kwa maendeleo ya watu na taifa kwa ujumla. Naomba niwapongeze sana nyote, tujipigie makofi. Kwa kuyasema haya sasa naenda kutoa zawadi nilizoahidi. Anayeendesha zoezi hili la zawadi anisaidie. Niseme tu Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki CBE. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mgeni rasmi ataanza kutoa zawadi zake binafsi alizozitoa kwa wanafunzi wetu wa season 1 wa incubation. Kwa hiyo wanafunzi wale ambao wako nje naomba muingie ndani, wale wote wa incubation season 1.
Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania.
Saida Tani Luoga, mkuu wa wilaya ya Kongwa, mkurugenzi wa TAESA, kaimu mkuu wa chuo utaaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu, mkurugenzi wa kampasi ya Dodoma na mkurugenzi wa kampasi ya Mbeya na Mwanza, pamoja na meneja wote, wageni waalikwa, wafanyakazi wote wa Chuo cha Elimu ya Biashara, alumni, wahitimu, viongozi wa CBESO pamoja na wanafunzi wote, walimu wakuu wa shule za sekondari pamoja na wanafunzi wetu watarajiwa wa CBE, habari ya mchana. Asante sana. Ndugu mgeni rasmi, niko mbele yako kwa ajili ya kuwatambua wahitimu wetu wanaoenda kuhitimu kesho, lakini leo tuwatambue kwa kufanya vizuri kabisa katika masomo yao. Hivyo Chuo cha Elimu ya Biashara wamewaandalia zawadi ya kutambua, na kwa sababu hiyo pia tukuombe ushiriki pamoja nasi kuwakabidhi zawadi zao.
Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania. 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania. 65
Dr. Josephine akipeleka zawadi mbele ya meza ya mkuu wa chuo na mkuu wa chuo aweze kukabidhi zawadi rasmi kwa mgeni wetu mwalikwa.
kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Usimamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko.
Education appreciates Ms. Esther Gilioma, Managing Director at Bunda Water Supply and CBE Dodoma Alumni, for being a guest of honor during the convocation of 58th graduation ceremony of CBE Dodoma campus held on 17th November 2023.
Mkurugenzi wa zawadi hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Madam Esther, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kongwa.
Chuo Profesa Eda Tandi, mkurugenzi wa kampasi ya Dodoma Dr. Kembo, pamoja na wakurugenzi wote kutoka Chuo cha Elimu ya Biashara, afisa kutoka TAESA ambaye ni mkuu wa kanda ya kati Mr. Hussein, management ya uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara kampasi ya Dodoma, wafanyakazi wote wa CBE, serikali ya wanafunzi, wahitimu, wageni waalikwa, pamoja na waalikwa wote wa kutoka wakuu wa shule za sekondari, pamoja na wawakilishi wa taasisi mbalimbali za serikali ambazo tumealikwa hapa leo. Ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kazi yangu ni ndogo tu, kutoa neno la shukrani na kuahirisha shughuli hii, ila kabla sijafanya hivyo, naomba niseme maneno machache kama ifuatavyo. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi wetu wa siku ya leo. Tunatambua kwamba una majukumu mengi na umesafiri kutoka mbali, kutoka Bunda mpaka Dodoma, na umekubali kuacha majukumu yako na kuwa mgeni rasmi na kushiriki nasi katika tukio letu hili la leo. Kwa dhati kabisa, Chuo cha Elimu ya Biashara kinatoa shukrani zetu kwa utayari wako. Pili, napenda nichukue fursa hii pia kukupongeza wewe kuwa alumni wa mfano wa mwaka huu. Tunafurahi kwamba wewe umepata mafanikio makubwa sana ya kitaaluma pamoja na ya kazi zako za kiutumishi wa serikali. Kwa hiyo tunafurahi kwamba umeweza kushika nyadhifa kubwa serikalini. Kwa niaba ya uongozi wa chuo pia nipende kukushukuru sana mgeni rasmi kwa moyo wa kujitolea kwa kuwashika mkono wanafunzi wetu mbalimbali. Tumeona jinsi ambavyo umewashika mkono wanafunzi ambao wako kwenye programu yetu ya biashara atamizi. Tumeona pia umewashika mkono wanafunzi ambao wamefanya vizuri kitaaluma. Kwa hiyo sisi kama Chuo cha Elimu ya Biashara tunakushukuru sana na tunakuombea baraka tele katika maisha yako. Pia naomba nichukue fursa hii kumpongeza mkuu wa wilaya Mheshimiwa Remidius Mwema kwa kukubali kufika hapa leo kujumuika pamoja nasi katika shughuli yetu. Mheshimiwa Remidius amekuwa mtu wa karibu sana na Chuo cha Elimu ya Biashara. Kimsingi sisi tunakuona kama mwenzetu. Tunaomba ushirikiano wetu uzidi kudumu, usichoke mara kwa mara utakapokuwa unaona tunakualika katika shughuli zetu mbalimbali. Tunakushukuru sana. Pia naomba nichukue fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa Mr. Hussein ambaye ni mkuu wa TAESA kanda ya kati. Tunakushukuru sana kwa kukubali kupokea wito wa kuja kuzungumza na wanafunzi wetu. Tunatambua kwamba tulikupa short notice, lakini ulikuwa tayari kuja, na tunashukuru kwa kuwa umewapa elimu ya kutosha wahitimu wetu kwa namna wanavyotakiwa kufanya katika kupambana na soko la ajira. Lakini pia naomba nishukuru taasisi mbalimbali ambazo zimeshiriki pamoja nasi. Tuliwaalika SIDO, tumewaalika pia BRELA, tunao pia wawakilishi wakuu wa shule kutoka Viwandani, Dodoma Seki, Ngong'ona, Hazina na Lukindo. Tunawashukuru sana kwa kufika.
Lakini pia tunawashukuru pia wanafunzi ambao na nyinyi pia mmeona ni vyema mkaambatana na wakuu wenu wa shule. Tunawashukuru sana, karibuni tena Chuo cha Elimu ya Biashara. Asante sana. Baada ya kusema hayo, naomba niseme kwamba shughuli yetu ya siku ya leo imefika mwisho. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Tumeahirisha hadi hapo tutakapokutana tena wakati mwingine.